Ninakushukuru Mungu wangu kwa kunitendea mambo makuu. Ninakushukuru Mungu wangu kwa kunitendea mambo makuu.
Amen. Amen. Fungua pamoja nami kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9. Najua ni mstari ambao umezoeleka, lakini naomba tuanzie hapo. Zaburi 119 mstari wa 9.
Nitasoma.
Karibu 119 mstari wa 9.
Biblia inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Ndiyo. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Kwa kutii akilifuata neno lako.
Kwa kutii akilifuata neno lako. Ni mstari ambao nitapenda tuende nao katika somo letu linalohusu kijana, maisha ya kijana, utandawazi na utakatifu. Maisha ya kijana, utandawazi na utakatifu. Maandiko yanasema au maandiko yanauliza, mwandishi wa kitabu cha Zaburi alisikia moyoni kuzungumza na vijana. Asema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Kuna mambo mawili hapo ambayo ame highlight. Jambo la kwanza anasema kwa kutii. Sema kwa kutii. Kwa kutii. Jambo la pili anasema akilifuata neno lako. Namna pekee ambayo kijana anaweza akasafisha njia yake ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Translation nyingine ya Biblia imeandika kwenye huu mstari kwamba jinsi gani kijana aiandae njia yake. Jinsi gani kijana aiandae njia yake. Standard Version ameandika mstari huu jinsi gani, inasema how will a young man prepare. Mahali pengine imeandikwa cleanse, lakini Standard Version anasema prepare. Kwa neno hili na ni lile ambalo mimi napenda nilitumie kwa sababu lina switch ama linanipa kila ambacho ninasikia moyoni kusimamia. Kwa jinsi gani kijana aiandae njia yake, aisafishe njia yake, aiandae njia yake. Maandalizi ya njia ya kijana yamejengwa katika msingi wa mambo mawili. Moja, obedience, kutii. Mbili, kulifuata neno la Mungu. Hapo ndipo peke yake unaweza ukaiandaa njia yako, unaweza ukaisafisha njia yako kama kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni kitendo cha kufuata maelekezo, na mara nyingi utii huwa haufanywi kwenye mamlaka iliyo chini. Utii unafanywa kwa mamlaka iliyo juu. Naomba unifuate vizuri, mtu wa Mungu. Hatuna utii kwa mamlaka iliyoko chini, tuna utii kwa mamlaka iliyoko juu. Sasa namna ambavyo kijana anatakiwa kuiandaa njia yake ni kwa kuwa mtiifu, mtu anayefuata maelekezo, maelekezo yote kutoka kwa mtu aliyeko juu yake. Nani yuko juu yako kijana? Juu yako kuna mwalimu, juu yako kuna mzazi, juu yako kuna serikali, juu yako kuna Mungu, juu yako kuna mchungaji, juu yako kuna mwalimu wa kwaya, juu yako kuna mlezi wa CASFETA, juu ya name anybody, kila mmoja mpe jina lake. Yeyote aliyeko juu yako unatakiwa kuwa mtii kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa utii ndio unakuandaa kwenye njia yako.
Takuja tu kwenye somo letu. Najaribu kukuandaa na kuandaa moyo wako upokee, kwa sababu Mungu hawezi akaruhusu uje kwenye kongamano kama hili halafu utoke kama ulivyokuja. Na mimi nataka niseme kama mjumbe wa Bwana, kuna kitu Mungu amekiachilia kwenye kongamano hili. Kuna neema ya Bwana imeachiliwa kwenye kongamano hili. Kuna watumishi wa Mungu wataachilia neema mbalimbali juu yenu, na kila mmoja ataondoka na kwa namna ya kipekee. Kuna watu mmekuja mmekata tamaa, mtaondoka washindi. Kuna watu mmekuja hauoni njia iko wapi ya kupita, utaondoka with a clear vision kila ambako Mungu anakupeleka. Na mtu mmoja sema amina iliyoshiba. Ongeza sauti, sema amina iliyojaa. Lazima uwe ni mtu unayefuata maelekezo, ni kijana mtiifu. Ukifundishwa unashika, ukielekezwa unashika. Ni kijana ambaye hujamruhusu shetani atengeneze ndani yako hali ya kutotii. Vijana ambao hawaandai kesho yao, hawaandai njia yao, sio watiifu. Wakipewa maelekezo hawafuati, wakifundishwa hawataki kufundishika. Watu hawa ni watu wenye mawazo yao, wanamruhusu shetani kwa vitu mbalimbali. Kwenye kongamano hili mimi sijaja kuongea na hao, nimekuja kuongea na vijana watiifu. Ninaongea na vijana watiifu, vijana wanaoandaa njia yao, vijana wanaojua kule wanaelekea, vijana ambao wanajua ni nini wanatakiwa kufanya, vijana waliokubali kujisacrifice kwa ajili ya Bwana, vijana ambao akili zao ziko sawa sawa, vijana ambao mawazo yao yako sawa sawa, vijana ambao kesho na kesho kutwa watashika maiki na kuambia ulimwengu juu ya elimu na juu ya Mungu. Na kama wako ndani wajipigie makofi mazuri. Amen. Sasa nataka twende kwenye somo letu linalohusu utandawazi. Nini maana ya utandawazi? Utandawazi ni neno ambalo limeanza kutumika kwenye miaka ya 1990s, miaka ya 1990 na kidogo, ndio tumeanza kusikia kitu kinaitwa utandawazi, ama kwa Kiingereza wanaita globalization. Utandawazi ni neno ambalo limeanza kusikika ama kutumika kwenye miaka ya 1990 point, miaka 1990 na kidogo. Na neno hili likiwa lina maana ya kuifanya dunia, globalization. Globalization inatokana na neno globe. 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 Globalization. Globe ni ulimwengu, ni dunia. Sasa globalization ni process, imekuwa ni kama mkakati ambao yale mataifa makubwa yaliamua kutafuta namna ya kuiunganisha dunia kuwa kijiji. Kuwa kijiji. Nikisema kijiji si lazima iwe kijiji. Kuwa kitu kimoja, kuwa mtaa mmoja, kuwa kijiji kimoja. Globalization imekuwa ni mkakati wa mataifa haya makubwa. Sitaki kwenda deep sana, lakini hivi unafahamu kwamba hii dunia inaongozwa na mataifa machache sana, yako 10. Na katika yale 10 kuna manne yanayojiona wenyewe ndio yako juu ya haya mengine, na kama hao wengine ni wasindikizaji. Dunia hii unayoiona, uwepo wake unavyoiona dunia hii, kuna watu 12 ndio wanaamua kila kitu kinachofanyika duniani.
12 people, watu 12 ndio wanaoamua nini kifanyike duniani. Wanafanya mikakati mbalimbali, wanafanya mikakati ya kielimu, wanafanya mikakati ya hivi kiutandawazi, wanafanya mikakati ya mambo ya sekta ya afya, mambo ya sekta ya uchumi wa kila taifa. Wakisema Tanzania mlie na matatizo na shida, mtalia mpaka Yesu atawakuta. 12, 12 people. Hawa ndio wanaamua nani awe na silaha za kiwango gani. Ukipandisha kiwango fulani cha silaha wanakuambia no, shusha. 12 people. Hawa ndio wanaamua Tanzania tuwe na malaria au malaria iishe. Hawa ndio wanaamua idadi ya Waafrika imekuwa ni kubwa mno, ipungue, inatua corona. 12 people, watu 10 na ngapi? Sasa hawa kimantiki ndio walianza mkakati tangu zamani kuifanya dunia iwe kijiji, iwe mahali pamoja, utandawazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo unaona sasa kila kitu kinachofanyika. Kinachofanyika leo Marekani hausubiri mpaka kesho. Kinachofanyika sasa hivi Marekani una uwezo wa kukiaccess sasa hivi. Kinachofanyika sasa hivi Mwanza una uwezo wa kukiaccess sasa hivi. Yaani information imekuwa ni kufumba na kufumbua. Taarifa, kupata taarifa ni kiki, umeshapata taarifa. Sasa utandawazi ni hiyo dhana ya kuifanya dunia ama kitu kuwa katika kiwango cha pamoja na cha kimataifa. Kama unaandika, ni ile hali ya kuifanya dunia ama kitu kuwa katika kiwango cha umoja na cha kimataifa. Lakini pia utandawazi ni kukihamisha kitu ama dunia ihame kutoka nje ya mipaka yake na kuifanya kuwa ya wazi ama ya wote. Ni kuihamisha dunia ama kukihamisha kitu kitoke nje ya mipaka yake, nje ya mipaka yake, kukifanya kuwa ni cha wazi na cha wote. Globalization ni njia ambayo wenyeji au taifa hufanya mambo kuwa ya kimataifa. Yaani kwa mfano tunapozungumza globalization ni hali ambayo inatufanya sisi wenyeji, kwa mfano ni taifa la Tanzania, kwa mfano ni Waafrika, kwa mfano ni Wachaga, kwa mfano ni Wasukuma, kwa mfano ni Wakerewe, kwa mfano ni Wapare. Tunatoka kwenye wenyeji wetu, tunaanza kuyafanya mambo katika mtazamo na viwango vya kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Hiyo ndiyo utandawazi. Mambo yanaanza kufanyika katika international levels, katika viwango vya kimataifa. Na hali hii unaikuta sasa katika maeneo kama manne. Mungu akinipa neema nataka nizungumza mawili. Hali hii ya kufanya mambo yaende nje ya mipaka yetu. Wenyeji wanafanya mambo katika mtazamo sasa wa kimataifa. Unakuta hii iko katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni maeneo ya kibiashara. Utandawazi leo umeenda sana katika maeneo ya kibiashara. Eneo la pili, eneo la teknolojia. Teknolojia leo imekuwa ni ya kipamoja. Eneo la tatu ni eneo la kisiasa. Eneo la kisiasa. Eneo la nne ni eneo la kiutamaduni.
Maeneo haya manne yameathiriwa na utandawazi. Chochote kinafanyika kibiashara leo vimeathiriwa na utandawazi. Lakini pia utandawazi umehodhi fikra za watu na kiutamaduni. Tamaduni zilizo dhaifu zimemezwa na tamaduni zilizo na nguvu kulingana na interest za watu. Yaani utandawazi umehodhi fikra. Watu leo wanawaza kimtandao, wanaishi kimtandao. Ni ngumu sana kurudi kwenye ile locality, ile hali yetu ya ukawaida, ile hali yetu ya uwenyeji. Fikra zetu leo zimehodhiwa. Wewe nenda maeneo mengi, na hasa hizi familia za mjini, watoto hata hawana nafasi ya kukaa vizuri na wazazi. Baba yuko kwenye smartphone, mama yuko kwenye smartphone. Si mnaonaga? Unakuta baba ana muda mwingi wa kusmile na simu. Mama naye yuko busy naye ana smile na nini? Fikra zimehodhiwa, zimeshikiliwa na utandawazi. Leo asilimia kama sio 70 ama 80 ya chochote ambacho mtu anakifanya kwa siku kiko katika muundo wa utandawazi. Ukipiga simu, huo ni utandawazi kwenye eneo la teknolojia, kwa maana mawasiliano yamerahisishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bado mko shule, lakini watu wazima kidogo wanaelewa wanachokizungumza. Leo kwenye simu zetu tuna magrupu. Unakuta grupu sio la nini nini, commercial traders nini nini, wanashughulika na nini nini, hapo chini kuna mambo mengi. Biashara leo zimerudi kwenye mtandao. Kila kitu leo unachokiona kimekamatwa na utandawazi. Na mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi kuona kuna haja ya kuzungumzia mambo ya utandawazi, kwa sababu huko ndiko dunia inahamia. Huko ndiko dunia inakohamia. Juzi kwa sababu ya janga la corona hapakuruhusiwa mikutano na mikusanyiko makanisani. Kwa neema ya Mungu Tanzania peke yake ndio tuliweza kukusanyika tukamwabudu Mungu na kuendelea na maisha kawaida. Lakini maeneo mengine walikuwa wanamwabudu Mungu kwa mtandao. Mchungaji na kuwepo hapa kanisani, halafu nimesambaza link, kila mmoja anayetaka kuhudhuria ibada unaingia online. Mimi naanza kufundisha, wewe unaniona hapa kwenye simu yako, unaniona kwenye tablet, unaniona kwenye kompyuta. Ndiyo maisha nchi zingine yalikuwa yanaendelea namna hiyo. Huko ndiko dunia inakohamia. Kwa ni lazima kama vijana tujue namna ya kuwa na ufahamu, ile awareness inayotusaidia huko tunakoelekea. Tunawezaje kuishi na Mungu kwenye dunia ambayo inatupeleka haraka kuliko. This world is moving so fast kuliko unavyofikiria. Dunia hii inaenda mbio zingine ambazo hujawahi fikiria. Teknolojia, okay. Utandawazi ni matokeo. Utandawazi ni matokeo ya uhitaji wa dunia tulionayo. Yaani dunia tulionayo kwa namna yoyote inahitaji utandawazi. Inahitaji utandawazi. Biashara zinahitaji utandawazi. Teknolojia, siasa, utamaduni vinahitaji utandawazi. Ziko faida na ziko hasara za utandawazi. Utandawazi.
Nazo leo. Kwa mfano, utandawazi kwenye eneo la biashara. Biashara sasa zinahitaji watu wachache tu, yaani uhitaji msururu wa ajira. Kwa mfano, yako makampuni leo yanafukuza na kupunguza wafanyakazi. Kwa nini? Kwa sababu biashara zao hazihitaji mrundikano wa watu. Zamani mtu alikuwa anasafiri kutoka Mwanza anaenda kuangalia soko Dar es Salaam, unaenda kuangalia kompyuta zinauzwaje, vinanda vimefika bei gani, hivyo baadaye urudi tena Mwanza kwa basi, mkae kikao, vinanda siku hizi vina shilingi kadhaa. Baada ya hapo ndio mfuate kinanda Dar es Salaam. Lakini sasa hivi tuna request, unaingia online, unaangalia maduka yanatiririka, maduka kama 10 yanayouza vinanda Dar es Salaam. Kwa namna hiyo unapunguza msongamano wa watu hapa, na ndivyo ambavyo biashara nyingi zinarani. Tunakuelekea kijana, kama hujakaa na kufahamu, unaposoma uwe na Mungu, lakini ujue dunia inakuelekea. Vijana wengi leo wako mtaani wamekosa nini cha kufanya, ingawa na shule, lakini hawana cha kufanya. Kwa nini? Muundo wa elimu tuliokuwa tunapata sisi haukutuandaa kuja kukabiliana na changamoto za utandawazi. Makampuni leo mengi yanaajiri watu wachache, watu wachache tu. Kwa nini? Hatuhitaji watu wengi, kwa sababu vitu vingine tunaweza tukafanya wenyewe kwa mtandao. Unaenda kuomba kazi mahali, wanakuuliza unaweza kutumia kompyuta? Ndio. Unaweza kufanya moja mbili tatu na kompyuta? Ndio. Umepewa kazi. Kwa mtu akipewa kazi leo, anafanya kazi ya watu karibia 10, yeye na kompyuta. Utandawazi. Utandawazi umerahisisha kwenye eneo la teknolojia. Kuhusu teknolojia, utandawazi umetusaidia kwa maana ya kwamba kuna vitu vingi vimekuwa computerized, vimekuwa ni vya mfumo wa kikompyuta, kwa sayansi ya kikompyuta. Vitu vingi leo ni vya muundo wa kikompyuta. Unaenda benki, mwanzoni, zamani sana, kila mmoja na zamani yake. Mimi ni wa zamani lakini sio zamani sana. Na wewe ni wa zamani ingawa sio zamani. Kila mmoja na nini? Kila mmoja na zamani yake, tuheshimiane. Wengine wanaanza, unajua sisi watu wa zamani, kila mmoja na zamani yake, na mimi na zamani yake. Na wewe una zamani. Sasa pale zamani zamani, mzee mmoja akawa ameenda huko Ulaya, karudi na story nyingi za Marekani wanavyoishi na nini. Akasema yaani kule Ulaya unaenda tu na kadi, unachomeka mahali, ila huo umeweka salio kwenye benki. Kuzitoa sio lazima uingie benki. Unaweza ukaenda tu kwenye, kuna mashine, unachomeka kadi yako, unaweka namba ya siri, hela zinatoka. Tulimgomea hapa. Anambia wewe nenda katafuta watoto wa kudanganya.
Asante kwa upendo wako.
Yesu asante, asante, asante Baba,
Kwa fadhili zako.
Wewe unatosha, mwaminifu, asante Baba,
Kwa neema yako.
Yesu asante, asante, asante Yahweh, asante
Kwa wema wako.
Yesu asante, asante, asante Baba,
Kwa upendo wako.
Wasema asante Yesu,